If you say I will be engineer means you solve a problem, isn't it? Sasa nakuonyesha mfano wa engineer. Ili uwe engineer utengeneze gorofa, ufanye setup ya gorofa. Setup ya gorofa ili uwe engineer unapewa ramani, afu unapewa gorofa hii ndio chini pale unafanya setup. Let's say gorofa hili hapa. Engineer, nilikuwa naongea na engineer Hamisi juzi, akaniambia mimi katika setup ya gorofa siwezi kuondoka. Listen to me very careful. I want to show you the application of why you have to be very serious to learn. Anasema nikiwa natengeneza gorofa kwenye ile setup ya gorofa siwezi kuondoka. Nikamwambia why? Akasema kwenye setup pale chini pale lazima ufanye mahesabu pale. Pale kuna mahesabu. Pale kuna nini? Mahesabu. Mahesabu ya kwanza unacheki, unaangalia ramani afu unaangalia na unachokifanya pale. Anasema kazi ngumu, nikishamaliza pale natafuta diagonal ya jengo. Diagonal ni mstari hapo unaopita pale. Nikishapata diagonal anatafuta square root. Square? Anatafuta hii hapa hii square root ya hii diagonal ana hii unafahamu ile hesabu ya nini ile? Anatafuta square root yake hapa. Akitafuta square root anasema ile square root ikija vipimo vile vile ambavyo kwenye ramani, naondoka zangu, jengo lishaka sawa. Ukikosea hapa square root, ukikosea diagonal, hilo jengo haliwezi kukaa sawa. Anaambia hivyo engineer. Kumbe hata hizi hesabu unasoma za square root zina kazi kule mbele.